Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، hakika aliyeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kumpoteza, na aliyepotea hana wa kumuongoza isipokuwa ni yeye Allah. Mwenyezi Mungu atuongoze sote ila siratil mustaqim. Kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ndio mwenendo wa waumini, maana Allah azza wa jalla ndiye anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake nyingi, ila Muislamu asisahau kwenye kushukuru kote kushukuru neema ya imani na Uislamu. Hii ni neema kubwa duniani. Leo wanadamu wamefikia wingi wa bilioni 8, wanadamu wote duniani, lakini mpaka hivi leo Waislamu tupo bilioni 1.8. Sasa ni uwerevu upi tuliokuwa nao kwenye wingi wa wanadamu wote hawa tukachaguliwa sisi, baada ya Mungu kuwa ameshatangaza kwenye Qur'ani, wa qalilun min ibadi ash-shakur, wachache mno watakaomshukuru Allah, akatuchagua sisi kuwa ni miongoni mwa hao wachache wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hadhi neema adhima ambayo haina mfano. Inatosha Mungu kukufanya Muislamu, unyimwe kila kitu, umeneemeka kuwa Muislamu, pata kila kitu, umehasirika kuwa umekosa Uislamu. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rehma na amani zimfikie kipenzi chetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametukutanisha hapa leo. Tumekutana hapa kwa kutoka maeneo mbalimbali, wakiwemo wenyeji wa Tanzania, tukiwemo sisi kutoka Kenya, Burundi, Kongo na kwengineko, kuja kumzungumza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama kielelezo. Na jambo la kufurahisha kwenye mada hii au shiar hii au maudhui kubwa hii iliyochaguliwa ya kuwa mtume wetu Muhammad ndiye kielelezo, uzuri wake ni kuwa leo tutamjua mtume kwa nyanja zote. Ndugu yetu hapa, shekhe wetu aliyekuja mwanzo, jina ndugu yangu Sheikh Tawfik, kaja akatupa introduction, yani nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumepata kumfahamu Muhammad kihistoria, namna alivyozaliwa na alivyolelea na mitihani aliyopitia na shida alizopata. Yote haya kwa ajili ya hili neno la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah litufikie sisi leo. Tokea yeye mpaka leo 1446, dunia nzima, kila pembe ya ulimwengu kumeingia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kutokana na kiumbe hiki ambao walipitia mashakil mengi ambao tumeelezwa na Sheikh Tawfik. Lakini leo mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam atamueleza anayetaka kutupa picha ya mtume katika ibada, utaona mtume kutoka kuzaliwa mpaka kufa alikuwa ni abid. Na akija mwingine kutueleza uongozi wa mtume sallallahu alayhi wasallam na kazi aliyoifanya na jihad aliyopigana, basi utadhani ya kuwa huyu mtume maisha yake yote alikuwa ni mujahid. Na akija mwingine kutueleza kuhusu mtume wetu Muhammad jinsi gani alivyokuwa anafanya biashara na anakusanya mali ya halal na anaitoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, utadhani mtume wetu Muhammad maisha yake yote alikuwa ni tajir. Lakini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mumekuwa na kiigizo chema kwa huyu mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah, kwa mtu anayemtaraji Mungu, kwa yule anayetaraji kukutana na Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Basi akielezwa hapa ndipo tutafahamu hatuwezi kumgawa mtume tukasema alikuwa ni abid peke yake, alikuwa ni mujahid peke yake, alikuwa ni mfanyabiashara peke yake. Tutasema kila mmoja atampata mtume kwenye ile nyanja yeye yupo, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Sasa mimi leo namzungumzia mtume mume nyumbani, na mwingine aje mzungumzie mtume mlezi, na mwingine aje mzungumzie mtume mfanyibiashara. Wallahi mada nzuri iliyoje! Watu wa Kigoma leo wanaondoka hapa wamemfahamu mtume sallallahu alayhi wasallam kikamilifu, ijapo labda mara nyingi sisi huwa tuelezwa mtume kama abid, mwenye kufanya ibada za usiku na kuswali na kulia na mengine katika mafundisho yake, lakini labda hatuelezi kwa urefu na kwa mapana kuhusu mtume kama mume ndani ya nyumba. Hal huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa? Hivi hakuna historia, hakuna maneno na vitendo vyake vizuri na muamala wake kutoka kwa wake zake watueleze alikuwa vipi? Hivi kweli kuna wakati jamii yetu inahitaji kumjua mtume kama mume kama wakati huu? Nazungumzia haya kwa experience ambayo niko nayo, na baada ya kufungua ofisi rasmi ya kupokea malalamishi ya jamii kuhusu masala mbalimbali, 99% kadhaa zinazokuja kwenye ofisi ni malalamishi kuhusu ndoa, na zaidi dada zetu wanalalamika. Na kwa kipimo changu, licha ya kuwa pande zote mbili kuna matatizo, lakini wanaume wanachukua nafasi kubwa kwenye kuwaonea na kuwadhulumu wanawake. Mtanisamehe ndugu zangu, hii ni baada ya kuchunguza na kusikiliza maswali na kuuliza na zile hali zinazokuja, tukaona hili jambo ni muhimu lizungumziwe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa vipi kwenye nyumba ya wake zake? Hadha alhabib, mtume huyu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumueleza tu inawafanya wanadamu na Waislamu wote wawe na furaha kutaka kusikiliza hasa alikuwa vipi katika nyanja kama hii. Hadha alhabib, hadha alhabib alladhi fi madhihi sharafun wa dhikruhu tibun fi masma'i wa fami. Hadha Abu al-Qasim al-Mukhtar min Mudar, hadha ajmal ibadillahi kullihim. Hadha huwa al-Mustafa azka khuluqan, subhana man khassahu bil-fadli wal-karami. Hadha alladhi la yasihu al-fardu min ahad wala al-adhan bila dhikri ismihi al-alami. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Sallu ala nabiyikum. Nikiangalia hadithi ya Nana Aisha radhiallahu anha alipoendewa siku moja na kundi la masahaba kumuuliza, tueleze tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unajua hii swali ni ngumu sana kumuuliza mke ambaye yupo karibu na yeye, aliyeona mazuri yake yote, Atakuwa na sentence, ibara gani aweze kuwajibu wale masahaba kuwa huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia yake ni hii. Lakini kwa kuwa Nana Aisha alikuwa ni mwanamke mwenye akili kali sana na ni msomi, alitoa jawabu kisha akaacha wenye akili wenyewe wakae wafikirie wazingatie. Alisema radhiallahu anha, kana sallallahu alayhi wasallam khuluquhu alquran, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam tabia zake ni Quran. Aliwafupishia, nendeni mukasome Qurani inamtaka mtu aishi vipi na watu, mtampata Mtume yupo. Tazameni Qurani inavyoeleza waumini wana sifa zipi, utampata Mtume yupo kwenye hizo sifa. Nendeni kwenye Qurani mukasome muone waumini wana tabia zipi, mtampata Mtume yupo kwenye hizo tabia. Nendeni kwenye Qurani muone jinsi Mungu anavyoamrisha tukae vipi na wanawake, ndivyo Mtume anavyokaa na wanawake. Tazameni kwenye Qurani Mwenyezi Mungu anavyotukataza tusiwatendee uovu wanawake, ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, Aisha alifupisha maneno yote kwa kusema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zake zilikuwa ni Qur'an. Ikiwa kuna nyanja au janib katika jawanib akhlaqihi sallallahu alaihi wasallam yafaa izungumzwe sana, ni janibi hii ya mtume mume ndani ya nyumba yake, kwa sababu ya umuhimu wake. Kwanza ni kwa sababu sisi tukizungumzia majumba au ndoa tunaona ni watu wawili waliooana kwa malengo ya kustarehe, lakini hatufikirii kuwa nyumba au mke na mume ni msingi wa mustakbal wa umma, kwamba mke na mume wale wasipoishi kama vile Qur'ani na Sunna inavyotaka, inaweza ikazaa watoto wala sio kwa muda mrefu, miaka 20 wakaleta vijana 7 au 8, labda wakaja wakao waharibifu mufsidun katika hii ardhi. Hal pale tunapowaozesha huyu mke na mume msikitini, na watu wamevaa vizuri, na watu wanakula halwa na wanakwenda katika limatul arus, je, huwa yapo mawazo hayo ya kwamba hawa watu wawili waoana leo, baada ya miaka 20 watakuja tufaidisha ama watakuja kutudhuru? Kwa hiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ya kuishi na wake zake katuwekea mwangaza wa kuwa jamii zetu za Kiislamu zatakiwa ziwe vipi mustakbalan. Tukifeli kwenye ndoa, tukifeli kwenye maisha ya mke na mume, mujue tumefeli kwenye malezi. Tukifeli kwenye malezi ya watoto wetu, mujue tumefeli katika mustakbal. Leo munapoona mujtama, watoto wamepotea, watoto wameharibika, ufisadi umeenea, uchafu unafanyika kila aina, msitafute sababu. Moja katika sababu kubwa ni kwa sababu walipita kwenye stage hawakupata malezi yanayotakiwa, kwa sababu wazazi wawili waliobebeshwa majukumu ya hawa malezi hawakujua kuishi ndani ya nyumba kwa namna ambayo wanaweza kuwalea watoto hawa wakawa ni wenye kujenga mustakbal wa umma. Hatimaye ndio tukaona mapungufu katika mujtama. Ndugu zangu, tujiulize au tuulize mtume wetu Muhammad nyumbani alikuwa akiishi vipi na wake zake? Hal mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipiga wake zake? Je, mtume alikuwa anawatusi wake zake? Kuwatusi, kuwatukana ni sawa kwa Kiswahili. Je, mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawanyanyasa wake zake? Alikuwa anawadharau wake zake? Alikuwa anawakasirikia kwa vijisababu vidogo vidogo? Hayo yote ni maswali, lakini tutajibiwa na wake zake wenyewe. Wake zake wenyewe ndio watakaotueleza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni nani? Na wacha niwaambie kitu kimoja muhimu. Ukitaka kumjua mtu mwema, hatuna kipimo bora cha kumpima kama ni mwema ila tumpime kwenye maisha yake na watu wake. Unaweza kumuona mtu nje anasifiwa na watu wote kwa samti yake na ilmu yake na mavazi yake na kuzungumza kwake, ukasikia watu wote wasema huyu ni mtu mzuri bwana, mtu hivi mtu hivi. Hiko si kipimo. Uliza familia yake, huyu mtu nyumbani kwa mke wake na watoto wake yuko vipi? Ile jawabu itakayopatikana ya vipi mtu huyu yupo nyumbani, hapo ndo tutaanza kumjaji. Ndio utaona mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba zake siku moja akawaambia, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, mbora wenu. Anatangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa Waislamu kipimo, anawaambia mbora wenu ni yule aliyekuwa bora nyumbani kwa watu wake, na mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum li ahli, ndiye mbora wenu nyumbani kwangu. Na hapa ndio ukiwauliza wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanajibu maneno kama haya yanayofuata. Aliulizwa Aisha radhiallahu anha, alipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa yuwafanya nini nyumbani, sikilizeni majibu aliyoyatoa. Alisema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alyana nnas, ni mtu laini, mtu laini katika tabia, manake ni mtu mpole mtaratibu. Ukali haufanani na mtu laini. Matusi hayapatikani kwa mtu mwenye sifa hii. Kupiga hakupatikani kwa mtu mwenye sifa hii. Mtume alikuwa sallallahu alayhi wasallam alyana nnas wa akrama nnas, na alikuwa mkarimu wa watu. Mkarimu ni mtu anayemfadhilisha mwenzake kuliko yeye kwenye chochote. Japo mara nyingi kinachokuja kwenye akili zetu tunaona ukarimu ni wa pesa. Sio pesa peke yake. Tunaweza kusema kwa lugha nyingine, Mtume hakuwa mbinafsi, alikuwa ni mkarimu. Mkarimu mpaka wa kuheshimu hisia za mwanamke. Mwanamke ana hisia zipi? Hisia zote alizonazo mwanadamu. Akikasirika anamtuliza, akilia anamnyamazisha, akifiwa, akipata masaib anambembeleza. Hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiheshimu hisia za mwanamke. Leo mkeo ana huzuni, anakuja kukuambia nimefiwa na mjomba yangu, wewe umeshika remote unacheza game. Mungu amrehemu, Mungu amrehemu. Mkeo analia, wewe unamwambia walilia nini sasa? Mtu kafa Kenya, wewe unalia hapa. Sikasha kufa. Umekuwa kama mwanamke wa Kihindi bwana, sinema walia ovyo ovyo. Yaani hivyo. Mkeo ana harusi, ana furaha, amevaa vizuri, anatamani wewe wa kwanza umsifie. Maskini anasimama mbele yako akijizungusha. Unionaje? Unionaje mume wangu? Nimekaa vizuri mimi? Ya hivyo hivyo yani. Kana akrama an-nas. Kana rajulan min rijalikum. Anasema Aisha, kana rajulan, alikuwa ni mwanamume, min rijalikum, kama wanaume, illa annahu kana dhahakan bassaman, isipokuwa yeye alikuwa akicheka na alikuwa akitabasamu kwa wingi. Haya, tusemeni, tuwaulize wake zetu, waume zetu, tukoje sisi? Yani hawa waume wakija majumbani. Mtume alikuwa dhahak, yani ni mtu akicheka na mtu akitabasamu. Wallahi, wamekuja wanawake kwenye matatizo walioyataja makubwa, sema mume wangu humjui, leo yake ni kama vile jana yake, na ndivyo inavyokuwa kesho yake. Yeye siku zote ni kufura tu. Maana kufura mwajua, kununa, kanuna tu, hujui kafanywa nini yani.
Yani meno kwake kudhihirisha haramu, yani meno yake kama tupu yastiri tu yeye, hajulikani mtu huu kafanywa nini. Wallahi ni udhia mkubwa. Ndugu zangu wanaume, wacha niwaambie, hawa wanawake zetu msidhani mtachukua nyoyo zao kwa madera mengi na mapesa na madhahabu. Hawa tutawachukua kwa atifa. Hawa wanahitaji wanaume romantic kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakubeba nyoyo za wake zake kwa kuwamiminia mali abadan. Mtume alikuwa akiishi nyumba za kawaida ndogo. Mtume hakuwa na chakula kilichokuwa tofauti kinacholiwa Maka, lakini walimganda wale wanawake wote mpaka siku walipodai kidogo na wao kutaka wanaotaka wengine, akawakhiarisha Mtume baina ya kuyataka hayo na mimi. Wote wakamwambia tutakufa nawe ya Rasulullah. Kitu gani nyinyi mkijiuliza Mtume aliweza kuteka nyoyo za wake zake? Ni mapenzi, furaha ndani ya nyumba, upendo na rahma. Allah subhanahu wa ta'ala hayo ameyazungumza kwenye Qur'ani kuwa ni aya. Ndugu zangu, hili peke yake la tosha.